Mgogoro kati ya viongozi wa UDA kwenye kaunti ya Nakuru umewatenganisha wabunge na gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika. Wabunge hao wanamlaumu gavana huyo kwa madai kuwa hatambui utendakazi wa majukumu yao. Viongozi hao waliozungumza katika eneo bunge la Solai walimtaka Kihika kuheshimu kazi ya viongozi wengine. Seneta wa Nakuru Tabitha Karanja ameelezea wito wake wa kuwaunganisha viongozi hao ili kusaidia kutatua mzozo huo.
Kila kiongozi alipewa nafasi yake na wapiga kura. Na kwa hivyo, ukiwa wewe ni kiongozi, heshimu kiongozi mwingine mwenye alichaguliwa. Usiwe unaenda hapa na pale, unataka kukanyagia kila mtu. Kila mmoja ako na nafasi ya kufanya. Tunataka tuweze kuambiana ukweli kinagaubaga kwamba hapa ni maneno yetu hapa Nakuru, na lazima tuheshimiane, kila mmoja apende asipende.
Senator, uhakikishe viongozi wote ambao wamechaguliwa kuanzia governor mpaka MCAs wote mnakaa chini so that you can plan for the future and for the development of Nakuru County bila ubaguzi. Na wanasema pia heshima si utumwa, si ndio? Heshima si utumwa. Every seat ambayo kila kiongozi amepewa, amepewa kwa jukumu so that he can offer servant leadership.
Mkunywe chai. Kama unaona kuna shida, kunywa chai. Mkunywe chai, saa zile glasi ya chai imeisha, mtakuwa mmemaliza mambo yenu. And that is how to work together in harmony. Nakuru is very important. We need to really promote the issue of cohesiveness and coexistence among all the communities in Nakuru County. And I'm saying this as a leader who is legitimately elected.